Majira ya saa 11 jioni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2017 katika maeneo ya PBZ Chake Chake tulikamata watuhumiwa watatu ambao ni Ali Nyoro Tirima miaka 32 ni mkazi wa Wawi, lakini Salim Saidi Kombo miaka 23 mkazi wa Konde na Asha Mohamed Isa miaka 30 mkazi wa Wawi. Watu hawa tuliwakamata na DVD kama mnavyoiona, ambayo DVD hiyo alikuwa nayo Salum Said Kombo ambao alikuwa anatokea Unguja, na kufika pale maeneo ya benki ya watu wa Zanzibar yalikwenda makabidhiano pale ya DVD hiyo, lakini kwa sababu tulikuwa tayari tuna mtego, tuliweza kuwakamata watu hao, na baada ya kuangalia ndani tuliweza kupata kete 969. Kwa sasa hivi watuhumiwa tunaendelea kuwatafuta, kuwahoji, tunaendelea kuwahoji, na baada ya muda mfupi tutawapeleka mahakamani kujibu shtaka lao hilo. Ni wito wangu kwa wakaazi wa mkoa wetu wa Kusini Pemba kwamba kwa sasa hivi mtandao wote tayari tunao na tunaendelea kuhakikisha kumsaka mmoja baada ya mwingine, na bahati nzuri hata ule mtandao wa Unguja ambao ndio unaoleta madawa huku tayari tumeshaugundua na tayari tumeshaukabidhi kwa wahusika wa madawa kulevya kitengo cha makao makuu. Kwa hivyo naomba na natoa wito kwa wananchi, bado tuendelee kutoa mashirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha tunaondosha hili janga la madawa ya kulevya katika mkoa wetu. Kama mtakavyoonyesha hapa, nafikiri mtaona jinsi ya madawa haya yalivyohifadhiwa, ambao kwa kweli ni DVD hii alikuwa nayo huyo muhusika, na bahati nzuri tulipoifungua tulikuta imepekiwa kama hivyo mnavyoona. Hizi ni vifurushi 1 2 3 4 5 6 7 8 na kifurushi kimoja ambacho kipo kidogo, ambazo hizo ni kete 969. Kwa hivyo hizi njanja zao zote tayari tumezijua, za kutuletea DVD, kutuvalia kwenye hijabu, zote tutapambana nazo. Na kwa kweli mtandao ujielewe kwamba kwa sasa hivi tayari tumeutambua na tunaendelea kupambana nao. Lakini ni wito wangu kwa mabaharia wa meli zinazotoka Unguja kuja Pemba ni kwamba tayari tuna majina ya mabaharia wa meli zote MV Mapinduzi, lakini meli za Baharesa zote. Hao ndio ambao wanatoa msaada mkubwa kwa waleta madawa Pemba kupita mikononi mwao na baadaye mzigo huo kufika katika mikono ya hawa wahalifu ambao wanasambaza katika maeneo yote. Tunawajua na tunawafuatilia karibu. Tunawaambia hizi kampuni wawahadharishe mabaharia wao waache mara moja tabia hii ya kuchukua mizigo ya madawa na bangi kusafirisha kuleta Pemba. Vinginevyo tukiwabana hatutawaachia.